Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji, hamjambo. Karibu tena ili niendelee kuwapasha yale ambayo yamejiri na kutendeka. Mimi ninafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Niko pelako sikio tuweze kusonga mbele kwa utaratibu. Baada ya mswada wa kumwondoa Rigathi Gachagua mamlakani kuwasilishwa kwenye bunge siku ya Jumanne tarehe 8 itakuwa ni siku ya kupiga kura endapo Gachagua ataondolewa ama atasalia. Na ule mchakato wa kumwondoa Riggy G mamlakani hautaweza kukamilika endapo hawataweza kuwashirikisha wananchi, kupata maoni ya wananchi endapo wanamtaka Riggy G aweze kung'atuka mamlakani au aendelee kusalia mamlakani. Kwa kimombo wanaita public participation. Kwa hivyo basi, siku ya Ijumaa tarehe 4 serikali imeweza kuratibu kwamba ni siku ambayo itakuwa ni ya kukusanya maoni kutoka kwa Wakenya wote, kutoa maoni yao kuhusiana na jinsi ambavyo wanaona endapo Gachagua aweze kwenda nyumbani ama aweze kusalia kwa serikali. And trust me ladies and gentlemen, Wakenya wameweza kusema hivi, kama ni William Ruto, okay, kama ni Rigathi Gachagua anaenda nyumbani, waende na William Ruto nyumbani, because hauwezi ukaniambia tu kwamba mkono umeoza kipindi ambapo kichwa kimeweza kusalia. Hiyo ni kumaanisha kichwa ndicho kilikuwa kimeanza kuoza kikaambukiza kuelekea kwa mkono. Kwa hivyo wananchi wanasema kwamba kama ni Riggy G anaenda nyumbani, waende na Ruto. Kuna huyu Morara Kebaso, mwanaharakati wa kutetea haki za Wakenya, ameweza kuwatangazia Wakenya wote kwamba siku ya Ijumaa waweze kujitokeza watoe maoni kwamba William Ruto na Rigathi Gachagua waende nyumbani wote. Hakuna mmoja mwenye anaenda aache mwingine nyumbani, yani aache mwingine kwa serikali. Hawa viongozi si eti kwamba ni uongozi wanang'ang'ania. Kuna pesa ambazo walikuwa wanagawana wakakosania ratio ya kugawanya yale mali, and that's why unaona hii sarakasi yote ikiendelea. So Morara Kebaso is proposing that if Rigathi Gachagua is going, William Ruto too should go, should follow. And that's why jinsi ambavyo unaona hapo Morara Kebaso akaweza kuandika kwamba fellow Kenyans, we urge businesses on Friday, we have urgent businesses on Friday. We will occupy all public participation centers. The message is simple, impeach both. So, kipindi ambapo serikali imeweza kupeana nafasi mahala ambapo wananchi watakuwa wanakusanya maoni, Morara ameweza kuambia hivi, usidhani eti kwamba Riggy G ni mbaya, William Ruto is more worse. Kwa hivyo kama Riggy G anaenda, William Ruto aende pia. Kwa wale wote ambao wataenda kupeana maoni, Morara anawaambia hivi, mkifika kwenye vituo vya kupeana maoni, nenda pale waambie wote waende.
Fellow Kenyans, Occupy Parliament Season 2 is loading. The streets are calling us. We have a missed call from the streets, and we are not known to reject a call of the streets. We love the streets, and the streets love us. This week on Friday, the public participation hearings for the impeachment of Rigathi Gachagua will be done in various parts of the country. I will be posting to you on my social media pages the location where the public participation will be held. I would like you Kenyans to turn up in large numbers wherever you are in Kenya. And the message is simple. What is good for the head is good for the neck. Two is better than one. Impeach them both. Whatever the Honorable Rigathi Gachagua has done, the Honorable William Ruto or the Dishonorable William Ruto has done it twice or thrice or more than 10 times, and there is evidence to that. So why not impeach them both? Why shouldn't we get rid of bad leadership and begin afresh? This is going to be our message at every single place where public participation will be held all over the country.
that we want to get rid of bad leadership in Kenya, beginning now, not beginning next week, not beginning next month. We want change now. We are impatient with the way the country is being run. Therefore, Mkenya mwenzangu, hiyo siku, mark it on your calendar, clear your diary, make yourself available so that we turn up in the public participation hearings and we make our voice heard that we want both of these people who are running our country down to be impeached. See you at the public participation hearing.
That is the message and the message is very clear kwamba hawa wote wawili waende nyumbani. Hakuna yule mwenye anaenda aache mwingine wa serikali aendelee kutufyonza. Hii serikali tangia ilipoweza kuingia mamlakani, no single day tumeweza kufurahia. They are accusing Rigathi Gachagua for saying that the Kenya Kwanza government is for shares, shareholders. But Rigathi Gachagua said that William Ruto yeye ndiye alikuwa anamwambia nenda useme kwamba hii serikali ni ya shares, wale watu wa Azimio wasiingie ndani ya serikali. Sasa hivi yule mwenye alikuwa anamwambia nenda useme hivi ameweza kumgeuka, amemwacha kuimpeached. So kama wanaenda wote, yani kama Riggy G anaenda, waenda wote. And that is the message from Kenyans. Mbona unahisi kwamba wananchi wanasema eti kwamba Rigathi Gachagua aweze kusalia malize miaka yake 5 waende nyumbani wote? Ama kama wanamtoa Riggy G mamlakani, mbona unahisi wananchi wanasema kwamba Morara Kebaso anasema kwamba Riggy G kama anaenda waende na William Ruto? Hicho ndicho naomba niweze kukuelezea, lakini kabla hatujaweza kuangazia hilo, ninaomba niweze kukupasha kwamba asante sana kwa kuweza kutufikisha 90,000 subscribers. Kila ambacho ninawaomba tafadhali, sasa hivi tunaangazia tuweze kufika 100,000 subscribers early January ama early February 2025. Please share content hii kuelekea kwa grupu 1 2 3 ili tuendelee kukaa familia kubwa ya Kenyan Media. Karibu tuweze kusonga mbele. Mbona unahisi Wakenya wakiwa wanaongozwa na Morara Kebaso wanasema kwamba kama ni William Ruto, kama ni Riggy G anaenda nyumbani, waende na William Ruto? Reason number one, serikali hii ina accuse, inamtuhumu Rigathi Gachagua kwamba anatumia mamlaka ya afisi yake kuwatishia viongozi. Wabunge wanasema kwamba wamekuwa wakitishiwa na Rigathi Gachagua kwamba wampigie magoti. And that is the reason as to why wanataka kuweza kumuondoa mamlakani eti kwamba amemea kiburi. Let me ask you, ladies and gentlemen, does it mean that William Ruto yeye hajaweza kumea kiburi? Okay, let me give you one example. Mnakumbuka tarehe 26 25 June, kipindi ambapo Gen Z's waliweza kuandamana kufika bungeni, na maandamano ya Gen Z's yalikuwa yanataka kuweza kumaliza corruption, kumaliza tribalism, kumaliza overtaxation, kumaliza misuse and mismanagement of Kenya taxpayers money, kumaliza overborrowing, kutaka kitu ambacho kinaitwa national debt audit. Lakini Gen Z's walipoweza kuingia bungeni wakitaka mswada wa bunge ama mswada wa mwaka 2024-25 uweza kuangushwa, Rais Ruto aliweza kusema kwamba Gen Z's are criminals. So William Ruto aliweza kutumia mamlaka yake kuwatishia Gen Z's na kuwatusi kwamba they are criminals. Akaweza kuwatishia kwamba ataenda kuwatafuta mmoja baada ya mwingine wale wote ambao waliweza kuingia bungeni. Kuna wenye wameweza kutoweka, hawajawahi patikana. Gen Z's waliweza kutekwa nyara under William Ruto's watch. Sio ni kutumia mamlaka vibaya. And that is why Morara Kebaso na Kenyans wanasema kwamba kama Riggy G anaenda, William Ruto lazima aende na yeye kwa kuweza kutumia mamlaka yake vibaya kwa kuwatishia wananchi. Number 2, The MPs are accusing Rigathi Gachagua of corruption. Si ndio? Wanamtuhumu Rigathi Gachagua eti kwamba ameweza kujipatia shilingi bilioni 5.5.1 chini ya miaka miwili. Let me ask you. Kuna wabunge ambao wameweza kununua ndege akina Didmus Barasa. Wao wametoa wapi pesa za kununua ndege? Kuna wabunge, I think ni Oscar Sudi kutoka Rift Valley, ameweza kununua ndege ya kwake. Yeye ametoa wapi pesa za kununua ndege? Sometimes tuseme ukweli. So kama Riggy G ni mwizi, serikali yote ni wezi. Waende nyumbani. And that's why Morara Kebaso anasema kwamba no one should go and leave the other one behind. Waende wote nyumbani. Hizi pesa ambazo William Ruto ameweza kuuza JKIA amechukua wapi? Zimepotea. Zimepotea. So kama Riggy G ni mwizi, William Ruto ni mwizi vile vile. Exactly. Number 3, they are accusing Rigathi Gachagua for diverting a road which was passing through Malindi ikapita karibu na hoteli yake. Wanasema eti kwamba Riggy G aliweza kudivert barabara ambayo ilikuwa inajengwa upande wa Malindi ikaelekea katika hoteli yake. Let me ask you ladies and gentlemen. Upande wa Kajiado hakuna barabara ambayo wananchi watatumia kuweza kufanya maendeleo. Lakini William Ruto anaendelea kujenga mansion, anaendelea kujenga palace yake upande wa Kajiado. Na barabara ambayo inaelekea kwake ndio inaendelea kuundwa iwekwe lami, ili hali watu wa Kajiado hawana barabara. Wanamlaumu Riggy G kwa kuweza kuunda barabara ambayo inaelekea kwa hoteli yake. So hii serikali walikuwa wanagawana vitu. Riggy G aweza kuunda barabara ambayo inaelekea kwa hoteli yake, William Ruto aweza kuunda barabara ambayo inaelekea kwake nyumbani upande wa Kajiado. Hayo si maneno yangu. Morara Kebaso kipindi kimoja aliwahi fika upande wa Kajiado na akatuandalia ripoti kama hii.
So I'm here. This is the home of William Samoei Ruto here in Kilgoris, Transmara. Hapa sasa ako na 900 acres. Jirani yake pale ni Uhuru ako na 1000 acres, na jirani yake pale chini ni Samuel Oltunai, pia yeye ako na eka zake. Hapa ndio mahali anafugia zile ng'ombe zake zenye alipewa na Museveni, na hii mahindi ile huwa ana supply to Kenya Cereal and Produce Board. Wanakula mamilioni zao huko kutoka kwa NCPB. Hapa sasa Kilgoris, na si mbali na Oldolisho, si mbali. Hatufurahii wakati rais wetu anahangaika. Nataka barabara ya kwenda kwa boma yake iwe safi. Wakenya wengine watapangwa baadaye, Wakenya wengine watapangwa baadaye, nyinyi mtapangwa baadaye. Barabara ya kuelekea kwa Mheshimiwa Rais inaundwa vizuri sana hapa Kilgoris. Contractor ako kwa site. Barabara ya kuelekea kwa boma ya Mheshimiwa Rais inashughulikiwa.
So ladies and gentlemen, what is your take? Should Riggy G go alone or should William Ruto and Riggy G go home together? Kesho siku ya Ijumaa tarehe 4, jitokeze wote mahala ambapo watakuwa wanapeana maoni. The only message which we want to submit to the government, waende wote nyumbani. Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi. Please continue subscribing, continue sharing our contents. God bless you. Asanteni sana.